Wanaitaka. Jeshi la polisi limekuwa likionea watu, limeonea kweli kweli, kweli kweli limeonea. Nitatolea mifano kadhaa tu ya jeshi la polisi namna ambavyo limetuhumiwa kuonea watu. Kule Tanga, jeshi la polisi, nyie ambao mna simu kubwa mliona, walituhumiwa kuwashika kwa nguvu na kulala na wake za watu kule Tanga. Jeshi la polisi. Hapa jirani zenu Igunga, jeshi la polisi lilituhumiwa maaskari wake kumuua mfanyabiashara alifungua biashara yake mapema kabla ya muda wa kumalizika kufanya usafi ule wa Jumamosi, aliuawa. Jeshi la polisi lilituhumiwa kule Morogoro kama sijakosea, Dodoma, walimuingizia mtu makalioni mti wakamchokonoa mpaka akatoboa utumbo wake. Walituhumiwa kule. Jeshi la polisi lilituhumiwa kutoka nchi ya Tanzania kwenda kupiga magendo Malawi. Yaani mna askari wana confidence ya kutoka mipaka yao wakaenda mpaka mipaka ya nchi nyingine, wakakuta wale wananchi wa kule wanajielewa, wakawakamata na wakaponda gari, wakaharibu gari la polisi la Tanzania. Jaji Joseph Sinde Warioba alisemaje katika ibara yake, katika katiba yake, katika ile rasimu ya katiba inayopendekezwa, alipendekeza kuwe na tume ya utumishi wa jeshi la polisi ili raia akionewa na polisi asiende kushtaki kituoni, maana kesi ya nyani utampaje ngedere ya iamuru kwa haki. Kwa hiyo Jaji Joseph Sinde Warioba alisema wanahitaji kuwa na tume ya utumishi wa jeshi la polisi ambayo pamoja na mambo mengine, hiyo tume ya utumishi wa jeshi la polisi itaangalia maslahi ya askari wetu na itawawajibisha maaskari wanaowaonea. Lakini athari tumepata Chadema peke yetu. Walitumia nguvu kuweka wabunge madarakani, wakasema kwamba eti sisi tumechelewesha maendeleo. Ni mwaka umeisha, maendeleo yako wapi? Kamanda Peoples, leo wamachinga wanaonewa nchi nzima. Leo Mwanza wamachinga wanalia, Dar es Salaam wanalia, Kahama hapo wamachinga wanalia, Arusha wanalia. Hayuko kuwasemea mtu ndani ya bunge kwa sababu ya katiba tulionayo. Athari ni kwetu sote. Wasiotaka katiba mpya, wanaotaka katiba mpya, wote Mwalimu Nyerere anasema maji ganyaza, wote tunaathirika na haya yanayofanywa na watawala. Leo bei ya pembejeo haishikiki. Bei ya pembejeo haishikiki. Leo mbolea imepanda bei. Leo tozo la simu kila Mtanzania analia. Alafu wao wanaenda kumwambia mama, mama, Watanzania wamelizika, wanakupongeza eti kwa bei ya tozo, tozo ni nzuri. Kamanda Peoples. Tukasema endeleeni na bunge lenu Dodoma, sisi tutaendelea na bunge letu kwa wananchi na kwenye mitandao ya kijamii. Mama anasema tumepunguza tozo 30%. Sasa unamuuliza, si ulisema wamekubali? Si ulisema wamekubali na wamefurahia tozo? Unapunguzaje bei? Kwa sababu kelele za wabunge walio nje ya Dodoma ni kubwa kuliko zile za walioko ndani ya Dodoma. Ndio maana mimi nampongeza mheshimiwa mbunge wa Kahama, mbunge wa wananchi. Tuendeleze solidarity yetu. Msitegemee kwa bunge lililoko Dodoma linaweza kaleta mabadiliko yoyote. Haiwezekani.